Tunafahamu kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa na watu wengi zaidi ni kumwona Dogo Founder TZ akiwa anapanda katika moja ya mikoa ambayo inafanyika Wasafi Festival mwaka huu hapa nchini Tanzania. Na hii yote inatokana na ile ahadi ambayo Babu Tale aliweza kuiandika mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweza kushare ile posti ya kutaka kuonana na Founder TZ ili aweze kumsaidia kutokana na kipaji chake kikubwa ambacho yeye mwenyewe anacho dogo huyu ambaye ni Biamungu Lode. Sasa Founder ilisemekana kwamba angeweza kupanda katika festival ya pale mkoani Mtwara, lakini haikuwa hivyo kama ambavyo iliweza kutumainiwa. Sasa imepita mikoa mingi hapo baada ya kutoka Mtwara wakaweza kusogea pale Ruangwa, lakini vile vile kutoka Ruangwa wakasogea mpaka Songea, kutoka Songea mpaka Sumbawanga, Sumbawanga mpaka Mbeya, leo hii wako pale Arusha. Founder TZ amekaa kimya kwa muda mrefu, na kupitia komenti mbalimbali ambazo zimekuwa zikipelekwa na baadhi ya watu kwenye kurasa za Founder TZ za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisema kuwa zinamtaka Founder TZ aweze kufanya kitu ili basi watu wapate kuenjoy. Na watu hawa wamekuwa wakitoa maoni hayo kutokana na kile ambacho Founder baada ya kuweza tu kuachia ngoma ya Msukule akiwa na Y Prince ameweza kukaa kimya kwa muda mrefu zaidi, jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakihoji Founder TZ yuko wapi. Sasa leo ni Arusha na macho na masikio ya watu wengi ni kuweza kusikia hata basi kama Founder TZ atasikika katika jukwaa la Wasafi Festival kama ilivyokuwa kwa Danny Lunya. Na Wasafi wamekuwa ni watu wa surprise sana ukilinganishwa na Diamond mwenyewe ambavyo amekuwa akifanya mara kwa mara. Hivyo basi leo huenda tukaona kitu cha tofauti kinatokea katika jukwaa pale katika uwanja wa Eden Garden. Hivyo tusubiri tuone, na sisi kama ZTV tutakuwa karibu na wewe kabisa kuweza kukupa kile ambacho unastahili ndugu mtazamaji, ili uweze kupata taarifa zote ambazo zinahusiana na Dogo Founder TZ. Sasa cha muhimu ili upate taarifa zetu, basi tunakuomba uweze kutusubscribe, kwa sababu ukisubscribe unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.